One Pharmacy wapo Morogoro kwa zoezi la kupima afya kwa mabondia. Kwa tupo hapa tumepima afya, tumemaliza. Tunatarajia matukio mawili tu yalobaki, tukio la kupima uzito na tukio la kupigana siku ya Eid Pili. Kwa mimi nikiwa kama kapteni wa Kingston napenda kutoa shukrani zangu kwa Peak Time, napenda kutoa shukrani zangu kwa Azam kwa kuendelea kusapoti mchezo wa ngumi na Meja Semunyu kwa ujumla wa kuleta mchezo Morogoro. Bwana, wapenzi wa ngumi, wadau wa ngumi, msikose kuja Tanzanite. Kuna vitu vikali sana siku hiyo. Si unajua kuna show za kiwatu wazima, kuna show za kiutu uzima, kwa hiyo msikose kufika siku hiyo. Hizi. Unapozungumzia mabondia wa Morogoro, unazungumzia mabondia ambao wa kiutu uzima. Show zao ni show za kiutu uzima. Hatunaga show ndogo. Sisi kila mchezo kwetu finali. Kwa hiyo mimi cha kuwasisitizia wapenzi wa ngumi wa Tanzania kwa ujumla wafike, kutakuwa na burudani ya kutosha sana, sio kawaida. Morogoro hatujawahi kujiandaa kitotototo, yani kwa kuchukulia kwamba ni mechi ndogo. Kwetu kila mchezo ni finali, tumejiandaa vya kutosha, tuko fit sana na wapinzani wetu watathibitisha hilo siku ya fight hizo. Wanaonijua wanamjua Jamali Kunoga, mimi naamini kwamba hawawezi kudhani kwamba mimi naweza nikamkimbia Mrisho. Najua yani kwa show zangu nilizowahi kuonesha, kwa mabondia nilocheza nao, naamini hamna mtu anaweza akadhani mimi nimemkimbia Mrisho. Ni misingi tu na taratibu za mchezo. Si unajua mchezo unahitaji nidhamu, si unajua kwa hiyo nidhamu ikizingatiwa, wakati sahihi ukifika wa kupigana, tutapigana. Si unajua, na sipigani kwa ajili ya njaa, napigana kwa ajili napenda sana ngumi. Unajua ngumi ndio maisha yangu. Unajua, kwa hiyo mimi nimkaribishe Mrisho Morogoro. Nimkaribishe sana na ataona utu uzima wangu. Wize. Pengine yeye ndo mwenye njaa, labda anatamani sana kucheza na mimi hivi na kila kitu. Ila mimi niseme moja tu, nimkaribishe kwenye show ya kiutu uzima. Ize.
Sisi hapa mabondia tumekuja hapa kupima afya zetu ili tujue kabisa afya zetu, na mchezo wote ni afya ni bora kuliko kila kitu, afya ni kila kitu. Kwa hiyo mimi naambia washabiki waje kwa wingi ndani ya Tanzanite, waje waangalie vitasa, maana mimi mchapeni sina ufagio. Mchapeni mimi nilishangatwa na nyuki, ushanisoma. Kwa hiyo sasa raundi hii mimi sina ufagio, mimi yote anayepita mbele namfagia. Ya, nilikabidhiwa shamba nikacheka na nyani. Kwa sasa safari na gobole, hata akipita panzi mimi naua. Kwa hiyo mimi mashabiki naambia kabisa waje kwa wingi ndani ya Tanzanite. Kama ni tiketi wachukue kwa wingi, zisije zikaisha wakaja wakajazana mlangoni. Mimi mchapeni kaba kaba, ulimwengu wa biashara, sina ufagio. Ya.
Naitwa Babu Asmani Ruda. Hapo naenda kukutana na Leonard Amazing siku ya Eid Pili. Maandalizi, namshukuru Mungu, maandalizi yako mazuri sana, niko vizuri. Na mpinzani wangu ajiandae, maana nimejiandaa kwa sababu yake. Upimaji wa afya inatoa ishara kwamba bondia niko vizuri. Na dokta amehakikisha niko safi. Kwa hiyo niko tayari kwa pambano muda wowote na saa yoyote. Yani hata sasa hivi kwa yule mtoto kwa jinsi anavyoongea, natamani siku hiyo watu waje wengi sana ili wapate kuona shughuli inayofanyika pale juu ya miamba minne. Bwana, fight hii nataka nioneshe mabadiliko makubwa sana kwa sababu mtoto kaongea sana. Kwa hiyo nataka nimuoneshe vitu vikubwa ambavyo yeye mwenyewe hajawahi kuviona na hawezi kuamini, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa Babu Ruda ni mtu aina gani na ni mtu yupi. Kwa hiyo mimi nataka nimuonyeshe kwamba niko vipi na nataka nimfundishe vizuri, yani kiukubwa nimfundishe mimi kaka yake.